Timu ndio mimi nikampigia bwana Issa Mbuzi, sauti natoka kwa mbali. Oh, bro.
Kweli.
Nikamwambia muache huyo mtu, utamrudia baadaye.
Njoo.
Bosi wako yuko hapa, amesema picha uliyoposti sio ya leo, njoo mpige yenyewe. Kama anabisha kwa sababu mko live na bosi wake atasikia, abishe aseme bosi wake aidanganya.
Sasa story ina ukweli ndani yake na ina uongo ndani yake.
Hilo la kwanza ndio jibu.
Yaani na mambo mawili story. Ina ukweli na ina uongo.
Nimetumia Kama kuna ambalo wewe
Sikuminya sauti kaka. Hapo ndo kwenye uongo.
Kuwa na mtu kakubali. Alikuwa na mtu.
Alikuwa na mtu lakini sauti ndio nimetumia tu hekima yangu kumuokoa.
Sikuminya sauti.
Leo alikuwa anatimuliwa leo hapa. Nikamwambia boss, mimi ni mwenyekiti wa wasemaji, namuombea msamaha kijana kutoka unajua Manyara, si ndio?
Arusha.
Arusha huko ni tofauti kabisa joto lake hali yake na Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawaelewa vijana wanatoka Manyara wakija Dar es Salaam wakutana na hawa kina PPT wanakuwa na heka heka.
Changanyikiwa. Alafu ni mbuni mwenzangu.
Najua ulikuwa wapi sasa, sema yote hapa.
Sasa uwanjani.
Kwa hiyo bwana, tuwapongeze sana Fountain Gate wamefika finali, lakini mna kigingi kwa sababu TDS under 17 na wao kwa performance nzuri wamecheza vizuri mashindano haya. Kwa hiyo binafsi kama mratibu nimefurahi kupata fainali nzuri. Fainali ya timu ambazo zimekuwa kwenye ubora kwenye mashindano haya, fainali ambazo timu zilizokutana zinatoa ujumbe kwa taasisi mbalimbali za football kuwekeza kwenye vijana, sababu TDS wamewekeza kwenye vijana, Fountain Gate wamewekeza kwenye vijana.
Sahihi.
Kwa hiyo inakupa picha hapa, wale wauni wa Sinza wangefika fainali, maana yake ingekuwa haina maana ya Fountain Gate kuwekeza kwenye vijana.
Akina Bauma.
Wale wahuni wa Sinza wameanza mashindano vizuri kabisa, wakashinda 2-1. Bahati mbaya iliyowakuta mechi yao ya robo fainali imechezwa tayari jua limeanza kuzama. Najua watu wa Sinza jua likishaanza kupotea tu akili huwa inahamia wapi. Kwa hiyo watu wa Sinza baada ya jua kuzama akili ilivyohama wakashonwa hapa na watu wadogo tu kwa penati wakatolewa. Na walipotolewa hawakutaka hata kuaga. Na watu wametoweka. Kwa hiyo kielelezo cha mashindano haya na ujumbe sahihi ni hizi timu mbili zilizokwenda fainali. Tuwekeze jamani kwenye mpira wa vijana. Fountain Gate wamewekeza, tournament kama hivi ikija wanaonyesha thamani ya uwekezaji wao. TDS wamewekeza, tournament inakuja wanaonyesha thamani ya uwekezaji wao. Kwa hiyo naamini kesho tunakwenda kupata mechi nzuri, mechi bora, na atakayekuwa amejiandaa vizuri, of course mna muda wa kupumzika zaidi leo. Kesho naamini itakuwa na fainali tamu sana pale KMC. Yes, hakuna kiingilio chochote kama ilivyokuwa leo. Kwa hiyo na kesho pia ni Jumapili kesho. Kwa hiyo kama mtu umekwenda misa ya kwanza ushamaliza au umeamka ushakunywa chai, njoo pale KMC, njoo uangalie buda. Na hii sio kwa ajili tu ya wadau wa mashabiki, hata viongozi wengine. Kuna vijana wengi wako hapa, wanaweza wakachukua wawili watatu hapa wakaenda kusaidia kwenye project. Au mnazuia kuuza watu?
Hapana.
Yes.
Sisi ni watu ambao tunafanya biashara. Hata kama wakiwataka wote wale ambao wameingia fainali waje mezani, tutafanya biashara.
Mtoto wa miaka 15 unamuuzaje sasa?
Sasa mtoto wa miaka 15 biashara yake ina misingi yake, sio kwamba hauzwi.
Na ipi hiyo?
Ina misingi yake.
Ipi?
Kwa sisi ambao tumesoma zile sheria za FIFA zinaruhusu kumpa kijana exposure kwamba huyu tunawauzia nyinyi Yanga.
Sasa subiri kwanza mbuzi. Kosa la kwanza umeshirikisha FIFA. Watu watagoogle.
Sawa, wakagugo kaka.
Utazalilika. Bora ungebakia tu kwamba Fountain Gate na mpango wetu. Mtoto wa miaka 15 umezungumza exposure.
Ndio maelezo ambayo nilikuwa nayatoa.
FIFA amesema upi?
Kuna mpango wake ambao FIFA wenyewe wameuweka. Sasa hizo ni sheria kaka. Hizo ni sheria kiongozi.
Bwana mbuzi, mimi nikuachie jukwaa ndugu yangu, nikupongeze. Kesho inshallah asubuhi. Na nataka nikutakie la kheri. Yaani nikikumbuka ile TDS ndugu yangu naogopa.
Sasa uzuri TDS wanaojua mziki wa Fountain Gate. Sio mara moja, sio mara mbili wamecheza na sisi. Kwa sababu wao vichwa vinawauma sasa hivi huko waliko. Unajua kabisa tunakwenda kucheza na Fountain Gate, si watu wa kitoto, si wa polepole. Kwenye mechi 10 ambazo tumecheza wamepata sare moja, 9 tumewafunga.
Sasa mwafunga.
Hizo ni takwimu. Kama anabisha Grey Morris aje athibitishe.
Hatuwezi kuthibitisha.
Sahihi, rekodi zipo.
Takwimu zipo.
Kwenye mechi 10 wamepata sare
Takwimu.
Takwimu.
moja, tumewafunga 10. Tena pale pale kwao Mkwakwani. Noti Mkwakwani, Mianjani.
Nyanjani.
Ya kwa sisi, na sisi tulikuwa tunatamani tucheze na wao ili tuwaonyeshe kwamba sisi tumetangulia kwanza hii misingi ya kuandaa vijana afu nyinyi mmefuata.
Tanga hiyo.
Lakini pia tuwaonyeshe kwamba kuna wachezaji wenu hapa wametoka kwenye kituo chetu, wapo kwenye timu yenu. Kwa hiyo tunawaonyesha kwamba sisi bado tutaendelea kuwa fida Kwenye project yenu. Kwa finali itakuwa nzuri kwa sababu TDS ni watu ambao wanapenda kujitutumua.
Na wao pia.
Na nyie mnapenda watu wanajitutumua.
Na sisi tunapenda watu ambao wanajitutumua ili tuwaonyeshe quality ya project ambayo tunaitengeneza.
Hawa kasoro tatu tu.
Huko hapa.
Unajua ukitaka vita uwe tayari mbuzi. Unapiga kidogo kidogo.
Usiingie mguu mmoja.
Usiingie mguu mmoja.
Wewe tatu tena.
Wewe Usiwe kama Mwisraeli. Ukitangaza vita kaka, maanake ni asubuhi, mchana na jioni. Kama umeshakuja kwenye kujitutuma, malizia tatu.
Tubaki kwenye kujitutumua. Tatu mimi sipo. Kwa hiyo tubaki hapa kwenye kujitutumua. TDS wana hiyo tabia. Kwa sisi tutawaonyesha kwamba namna gani huwa tunacheza, tuna uhitaji wa kufanya vizuri kwenye haya mashindano. Ukishamwona Makao amekuja hapa, ujumbe ambao anapeleka kwa vijana ni kwamba nalitaka hilo kombe. Hata kama mngekuwa mmeweka zawadi kuku hapa.
Akatoa hela nyingi sana kwa vijana baada ya kushinda nusu
Of course, ndo utaratibu wake kwenye kuokota. Ali mzuri anafahamu. Japo.